Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu. Baada ya kumaliza ibada ya leo, nimeona nije na ujumbe kwako, ujumbe mzuri sana ambao tuweze kushare pamoja mimi na wewe. Na ujumbe huo unalenga wale ambao tayari wamekata kauli ya kuokoka, wewe ambaye tayari unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu ujumbe unakuhusu wewe. Na pia ni kwa wale ambao umeokoka kweli, lakini unakuwa mvivu wa kuomba, unakuwa mvivu wa maombi. Nataka nikusaidie kitu kimoja ambacho labda ukikielewa ujitahidi sana kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Jambo ambalo nataka tuzungumze leo ni maombi yanaimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Maombi yanaimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Alafu kwa hali ya kawaida tu ukiangalia sana utaona kuna mtu na mtu, mtu na mtu mwingine, uhusiano wa karibu wa mtu na mtu unakuwa unaimarishwa pale tu unapokuwa unakuwa na mawasiliano ya hapa na pale. Uhusiano wa mtu na mtu unaimarishwa pale unapokuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Kadhalika pia uhusiano unaweza ukapungua au uhusiano unaweza kukufa kabisa. Inategemea na uhusiano au ukaribu, uhusiano kupungua au uhusiano kukufa kabisa, kupotea, kutokuwa na uhusiano kati ya mtu na mtu ni pale mawasiliano yanapokuwa yamekwisha, inapotukia kwamba inapofikia amuwasiliani tena, hamna mawasiliano, unakuta amuwasiliani, amuongei, unakuta ule uhusiano wenu wa karibu unapungua. Unakuta uhusiano wa karibu unapungua. Lakini pia inawezekana wewe kama mwanadamu una ndugu wengi. Una ndugu wengi ambao mko nao katika jamaa moja, lakini katika hao ndugu zako inawezekana kwa sababu hamna mawasiliano ya mara kwa mara, inaweza kufika mahali msiwe na uhusiano. Inawezekana unao marafiki wengi, lakini hao marafiki wengi, yule ambaye unawasiliana naye sana mara kwa mara, huyo ndiye anayekuza au ndiye mtu wako wa karibu. Asubuhi mliongea, baada ya masaa 2 tena mliongea, baada ya masaa 3 tena mliongea, baada ya mchana mliongea, kufika jioni tena mnazungumuza. Unaona, awe ndugu awe rafiki, haitapita siku 2 3 mnazungumuza. Maanake ukipitisha siku 4 hamjaongea, hamjafanya mawasiliano, unaona kana kwamba umempoteza. Kwa hivyo mawasiliano yanaimarisha Yanaimarisha ukaribu, yanaimarisha uhusiano wako na mtu yule ambaye unaona ndiye rafiki ama ndugu wako wa karibu. Sasa vile vile na kwa Mungu ni hivyo, na kwa Mungu wetu tunaye muamini ni hivyo. Ukataka uhusiano wako uwe karibu na Mungu, lazima uzungumuze naye mara kwa mara. Lazima uzungumuze na Mungu mara kwa mara. Hiyo ni kanuni. Na njia ya kuzungumza na Mungu, ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kuzungumza na Mungu ni kuomba. Haleluya. Ni kusema nini sasa? Mawasiliano ndiyo yanafanya mahusiano yawe hai na yenye afya na watu wengi kuwa karibu na wewe. Kwa yule ambaye unawasiliana na yeye, kuna yule ambaye mnawasiliana na yeye, kinachofanya mawasiliano yenu yawe yenye uhai, yawe yenye afya, ni mpaka mwe mnawasiliana. Sasa kwa njia ya kiroho sasa uhusiano wetu na Mungu unakuwa hai ni pale tunakuwa tunamkaribia Mungu kwa njia ya maombi mara kwa mara. Tunapokuwa tunaomba mara kwa mara, uhusiano wetu na Mungu unakuwa kwa kasi. Unakuwa kwa kasi na pia kuzidi yule asiyeomba au yule anayeomba mara moja baada ya mwezi, mara moja baada ya wiki tatu, mara moja baada ya wiki mbili, ama asiombe. Kuna wengine anaweza kaa hata mwaka mzima bila kuomba, wengine anaweza kaa hata miaka 2 bila kuomba, mwingine anaweza kukaa hata miezi 6, mwezi bila kuomba. Utaona sasa uhusiano wa karibu na Mungu kwa mtu ambaye asiyeomba Mungu na uhusiano wa karibu na Mungu kwa mtu ambaye anayemuomba Mungu mara kwa mara unakuwa tofauti. Kwa hivyo tafuta uhusiano wa karibu na Mungu. Tafuta uhusiano wa karibu na Mungu ili utengeneze afya yako ya kiroho. Utengeneze afya ya kiroho. Kwa kutengeneza mazingira yako ya kiroho, lazima uwe na mawasiliano ya mara kwa mara na Mungu. Kuwasiliana na Mungu kunakupa nafasi kwanza ya kutubu dhambi, kwa sababu Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Maombi ya wenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hivyo unapokuwa na utaratibu wa kuongea na Mungu mara kwa mara, inakuwezesha wewe kukumbuka kutubu. Inawezekana ulimkwaza mtu katika kuongea, inawezekana wewe ulifikiri kwamba nimewaza mazuri, lakini kumbe mbele ya Mungu umekwenda kinyume katika mawazo tu, katika mawazo yetu haya tunayoyawaza, tunayoyatafakari. Wakati mwingine tunaona kwamba tuko sahihi, tuko vizuri na Mungu, lakini kumbe mbele za Mungu tulisha kuwa kinyume na yeye. Kwa hivyo kufanya mawasiliano ya kuomba Mungu mara kwa mara inatengeneza afya yako ya kiroho. Na kitu pekee ambacho shetani amekifanya ni kule kutuzubaisha. Unaona mtu anakaa awazi mambo ya Mungu, awazi kwamba anaweza kumshirikisha Mungu mambo yake. Anawaza tu Facebook, anawaza tu WhatsApp, anawaza tu Instagram, anawaza tu YouTube. Kwa wale wamama wenye kujaa tamaa ya kuvaa, yeye anawaza tu hivi ni nguo gani ambayo iko juu, nguo gani yenye na viwango vya ajabu.
Unaona, anawaza hivi kumetoka kiatu gani cha leaks. Hivi. Unaona, mtu yuko busy sana na mambo ya mwili, lakini anashindwa kujali afya yake ya kiroho. Jali sana afya yako ya kiroho. Kuzungumza na Mungu kuna kufanya wewe upate afya ya kiroho. Angalau dakika 5 unaongea na Mungu, dakika 10, dakika 20. The more you do, ni pale unaenda unakuwa, unaona katika wigo yako ya kiroho inaenda inapanuka. Ulikuwa huwezi kuomba dakika 5 kwa sababu umeweka utaratibu huo, unaanza kuomba dakika 5. Ulikuwa huwezi kufika dakika 10 katika maombi, unaanza kuomba dakika 10. Inakuwezesha, inakupa afya yako ya kiroho. Unaanza kuona unaweza kuomba hata dakika 20, unaweza ukaomba hata saa mzima, hata dakika 50. Kwa hivyo tafuta uhusiano wako na Mungu kwa njia ya maombi. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza ndio anasema kwamba Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba dumuni kwa maombi, kesheni katika kuomba. Lakini pia utaona pia katika maombi Mungu amewafungua watu wengi. Katika maombi Mungu amefungua watu wengi. Lakini shida tulio nayo sasa, shida tuko nayo leo, watu wengi wanategemea sana kuombewa kuliko wao kutafuta uhusiano wa karibu na Mungu, kuliko wao kutafuta waongee na Mungu. Wanalelewa katika kanisa kutegemea wawe watu wa kuombewa ombewa, kuombewa ombewa. Lakini pia hatujakombolewa na Yesu ili kwamba tutegemee kuwa watu wa kwenda kutafuta maombi, kufanya nini. Lakini tukiwa na uhusiano wa karibu na Mungu katika maombi, hata kabla tujamuomba Mungu, yeye anajua nini tunahitaji, kwa sababu yeye Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema siku zote, Mungu anatuwazia mema, lakini kazi ni kwako wewe utafute mawasiliano yako na Mungu, utafute ushirika na Mungu. Usiwe mtu wa kuto kuwasiliana na Mungu. Uwasiliana na Mungu, ongea na Mungu, ni baba yako na anakupenda. Asante sana na Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu na Mungu akuinue sana. Amani ya Yesu iwe na wewe mchana huu. Bwana akubariki sana. Amen.